Anasema ulama wa hadithi mukhtalafiana, lakini yeye anaona ni dhaifu, lakini ulama wengine anaona sahihi. Mithla Imam Malik anaona sahihi, Shafi anaona sahihi, Al-Hakim, ulama wengi wanasema hadithi hii sahihi kwao. Bali Al-Imam An-Nawawi katika kitabu Al-Majmu' ananukulu kwa Abu Bakar na Umar, masahaba alikuwa wanakunuti alfajr peke yake, akatoa dalili mengi sana ambayo Imam al-Bayhaqi anasahihisha hadithi hii, na ulama wengine Ahmad na Abu Hanifa wanaona hii bid'a, wanatumia hadithi huyu ambaye Tariq ameuliza babake, wewe umesali nyuma ya Mtume na Abubakar na nini na nini, walikuwa wanakunutu? Akasema ai bunayya muhdath, hii mtu wangu ni bid'a. Sasa wote na khilafu baina ya ulama. Sasa mimi naona madama sisi Afrika hapa Tanzania, Afrika Mashariki, madhhabi yetu Shafi, kunuti hamna shaka, shaka ni sawa, ni madhhabu ya Shafi, na hakuna mtu anaweza kuthubutu kusema Shafi na Malik watu wa bid'a, wametegemea hadithi na ushahidi wao nayo. Nasaha wangu sasa katika watu wanaona kunut al-fajr haifai, awasome hoja bali Imam An-Nawawi katika Majmua amenukulu ushahidi mengi sana, sikilize pande moja tu. Lakini Sheikh amekunut al-fajr yuko sawa, haja kunuti yuko sawa kwa ushahidi. Al-Imam Sheikh Sami Taymiyyah rahmatullahi alayhi, yeye Hanbali, Ahmad bin Hanbal anaona kunuti haifai katika fajr, haifai.
Ndio.
Kama ameulizwa swali kama huyu, anasema mtu kama amekunuti ni sawa, kama ameacha ni sawa, mtu kama amedhihirisha bismillah katika sala ya sauti sawa, kama hajadhihirisha ni sawa,